Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umeanza huku waumini wa dini ya Kiislamu ulimwenguni kote wakifunga kwa kutokula na kunywa, maofisa wa usalama wa Kiislamu kaskazini mwa Nigeria katika jimbo la Kano wamewatia nguvuni Waislamu wanaonekana wakila na kunywa hadharani, pamoja na wale wanaouza chakula mchana ili hali wanapaswa kufunga kuanzia machweo hadi jioni. Naibu kamanda wa kikosi cha Isaba Mujahidi Aminodein ameliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuwa takriban watu 20 wamekamatwa kwa kutokufunga na watano kwa kuuza chakula mchana, na operesheni hiyo itaendelea hadi Ramadhani ikamilike. "Ni muhimu ijulikane kuwa hatulengi wasio Waislamu," anasema. "Ni jambo la kuvunja moyo wakati mwezi mtukufu unahitaji watu wafunge, watu wanaonekana wakibugia na kula mbele za umma. Hilo hatutakubaliana nalo, ndiyo maana tumekwenda kuwakamata wote," amesema. Mujahidi pia ameweka wazi kuwa watu hao waliokamatwa watasomewa mashtaka katika mahakama ya sharia na wataadhibiwa vilivyo. Afisa huyo pia anasema mara nyingi hupatiwa fununu kuhusu wasiofunga. Pia amethibitishwa kukamatwa kwa wale wanaokutwa wamenyoa mtindo usiofaa, waliovaa kaptula zinazoonyesha magoti yao na magari yaliyochanganya jinsia ya kiume na kike. Mnamo mwaka jana wakati wa Ramadhani, waliokamatwa waliachiliwa baada ya kuahidi kufunga funga walizoziacha na familia zao kutoa hakikisho kuwa watawafuatilia utekelezaji wa ahadi zao. Miongo miwili iliyopita, sheria ya Kiislamu ilibuniwa na kuanza kutumika katika majimbo ya kaskazini mwa Nigeria ambayo wakazi wengi ni waumini wa dini ya Kiislamu. Wakati wa Ramadhan, Waislamu wanatakiwa kufunga kula na kunywa na kujirubisha kwa adha kuanzia asubuhi hadi jioni. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.